Kwanza nimeshukuru Rais Samia na viongozi wote wakuu kwa kazi yao kubwa walioifanya katika kuboresha sekta ya utalii na sekta ya anga nchini. Lakini pia nimeeleza kwamba niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Mbarawa Makama, ambaye ndio kiongozi wetu wa sekta. Nimeeleza kwamba kuanza kwa shughuli hii, ndege hii ikiwa ni baada ya miaka 28 kuanzia mwaka 1996, ni matokeo ya imani kubwa ambayo wenzetu wanayo kwa taifa letu kutokana na kuimarisha usalama, ulinzi pamoja na kuboresha sekta yetu ya anga pamoja na utalii. Nimeeleza kwamba idadi ya wasafiri inazidi kuongezeka katika uwanja huu wa KIA, ambapo katika mwaka jana tulikuwa na wasafiri 816,000 na mwaka huu wamefika wasafiri takriban 930,000. Hata ndege zilizokuwepo katika uwanja wa KIA zilikuwa 19,772 na sasa zimefika ndege 20,000. Aidha, nimeeleza kwa kina kwamba ndege hii itakwenda kuunganisha Tanzania na bara zima la Ulaya. Faida za connection hii nimezitaja kwamba ziko nyingi, ni pamoja na kuimarisha utalii, biashara pamoja na shughuli zingine. Pia nimeeleza kwa ufupi jinsi nchi yetu ilivyojaliwa kwamba ni ya kwanza kwa vivutio vya watalii barani Afrika na ni ya pili duniani baada ya Brazil. Hivyo ni vyema nafasi hiyo tukaitumia vizuri. Nimewashukuru wenzetu wa Faransa kwa kuendelea kuimarisha mashirikiano na taifa letu, na kwamba sisi kwa niaba ya serikali yetu tunawahakikishia ushirikiano wa uhakika katika kuimarisha uchumi, utalii na mashirikiano aina nyingine. Dear guests, ladies and gentlemen, here's to a new chapter of strengthening connection, shared exploration, and mutual prosperity. Welcome to Tanzania and welcome to Kilimanjaro International Airport, the gateway to African wildlife heritage. Thank you so much.
It is our strategy to serve more and more destinations in Africa and open Africa to the world. So bring in more passengers, more customers, more travelers from all around the world into Africa. And what better place than North Tanzania, which is the hub of adventure, wildlife, like I said, cultural tourism. It's also an area which is very rich in minerals, which has very strong agricultural roots. So in terms of business community also, it's a very strong, let's say, destination to serve. So we are very happy to fly over here and fulfill the aspirations of the local communities.